Anatukana tu watu mitandaoni na kila kitu, sheria inaenda kumbana sasa hivi. Nadhani mlango wa jela umefika ufunguke dhidi yake. Huwezi kumtukana Khadija Kopa for nothing. Na afunguliwe mlango wa jela, akae jela, atajifunza namna ya kuweza kuwa na step kwenye baadhi. Huko Zanzibar ambako ndo huyo mama anatoka, mama ambaye tumemuona, mama zetu walikuwa na mheshimu na kila kitu, unaenda kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii na ukishauriwa hutaki. Afunguliwe mlango wa jela.
Kuhusiana na Gigy Money alivyokugusia na wewe kuhusiana kwenye lile jambo pia.
Gigi, mimi naona Gigi ni mtu ambaye anahitaji maombi kama anavyofanya, anaenda kanisani. Kwa hiyo ni kwenda kumuongezea yule pastor sadaka ili amuombee vyema aweze kubadilika kitabia, kwa sababu najua kuna baadhi ya vitu vingine vinatokea unaweza ukaona ni nomo, lakini kumbe ni mtu ana matatizo. Umeelewa vizuri? So tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie aweze kutoka kwenye hilo dimbwi alilokuwepo, arudi kwenye njia ambayo ni sahihi na maisha mengine yaendelee, kwa sababu ni dada yetu, tutamfanyaje? Ni dada yetu ya.
Okay, hapo kwa Mwijaku wakati anashauriwa akasema kwamba yeye anasimamia dini. Unachukuaje?
Mimi ninazo video za Mwijaku yuko na wanawake. Sijataka kuzipost kwa sababu ya mke wake na mheshimu. Ni mtu gani wa dini hivyo? Alete mdomo nizipost, ninazo. Yuko huku anambusu huyu, anambusu huyu, anafanya vitu vya hovyo. Sijaziposti kwa sababu naona ni taleta matatizo kwenye ndoa. Ni mtu wa dini huyu. Akiniambia Mwijaku yeye ni mtu wa dini, tawaonesha umma kama sio mtu wa dini, ni shetani, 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 shetani. Tawaonyesha mimi ninazo hizo video.
Okay, tulikuwa wote Zanzibar, wewe, Mwijaku na Shilole, na Shishi akamshauri Mwijaku kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, akaambiwa aombe msamaha, lakini yeye akagoma, akasema kwamba kuna mambo pengine ya siri anayaficha ya Shilole wakati yuko Zanzibar kule.
Mimi nimekaa na Shilole, unajua mimi nikishasafiri na Shilole kiuhalisia, nikishasafiri na Shilole huwa situmiagi chochote cha mfukoni kwangu, niko na tajiri ni kujimimina. Kwa sababu Shilole anaweza kanunua kwa tamaa kuku mzima, afu akala kipaja, hivi vingine vyote nikajimimina. Kwa asilimia kubwa, hata tulivyokuwa mwanzo na Shilole, tangu tumekuwa marafiki, kazi pekee aliyoifanya Shilole kwenye maisha yangu ni kuhakikisha sifi na njaa. Hakunipa utajiri kama hivi ninavyopata mahela kwa Diamond na vitu kama hivyo, lakini ali maintain njaa isiniue ili nifikie kwenye mafanikio, na ndio maana namheshimu sana Shilole. Kwa nimekaa naye Zanzibar, nimeona hana chochote anachokifanya zaidi tukikaa tukinywa, akishakunywa vitu vyake na muingiza ndani anajipumzikia. Kama Mwijaku ana siri hata tone aseme, na sisi tuseme siri ambazo vitu anavyovifanya hapo Zanzibar, nimwambie mke wake tuone kama watadumu.
Sasa hapo hapo
Mimi Mama Ruby ana roho ngumu. Hata akivisema Mama Ruby anapita kwenye moto. Tutaona mke wake anaweza kupita kwenye moto hata wiki. Mwehu mkubwa.
sawa, Baba Levo, turudi kwenye kilichoibua haya yote mpaka Mwijaku yeye kuhisiwa hivyo, lakini pia watu kumuona kwamba anachokifanya sio sawa. Alizungumzia swala la Zuchu kufunga ndoa kwa sababu yeye mwenyewe naamini Zuchu na Diamond pia alipo kwenye mipango yao na huenda pia wakawa washalifikiria. Mwijaku yeye mimi nadhani alitoa maoni ambayo alikuwa na shauri kama Diamond na Zuchu wanapendana basi wafunge na ndoa.
Mwijaku ana dada zake wengi hawajaolewa. Anashindwa kukaa na familia hiyo. Wakaweka kikao cha familia wakaongelea kuhusu ndoa au dada zake waolewe. Au aliona kama Zuchu ndo mzuri sana kuliko dada zake. Sikia nikwambie kitu kimoja, ndoa haifanywi hivyo. Ndoa ya Diamond na Zuchu ni mipango. Wale ni watu wakubwa, ni watu ambao wana heshima yao kwenye nchi. Kwa ndoa yao ni mipango. Ndoa sio kukurupuka. Wako pamoja, mizagamo inaendelea, hivi vitu vingine vinakuja hapo mbeleni. So yeye kujifanya ni mshauri na saa na vitu kama hivyo, ashauri kwanza nyumbani kwao, familia yao. Umeelewa vizuri? Na wajua ndugu zake 25% ya ndugu zake na wajua, lakini katika hiyo 25 100% yake hawajaolewa. Wako humu ndani wanazurura zurura tu.
Basi Baba Levo.
Swali la mwisho namaliza, sorry. Swali la mwisho. Baba Levo, wewe ni mtu wa karibu sana wa Rayvanny na tunajua nyinyi ni marafiki. Vitu
Kumchana niliona Rayvanny amepiga picha na mke wake, wamebebana migongoni, wamefanya yaani, unajua ni vichekesho. Kwa sababu unajua kwa msimu huu au kwa hali ya maisha ambayo tuko nayo sasa hivi, kwenda kubeba manguo kwenye begi wewe na mke wako, mwende eti mkabebane, mpige picha mmebebana, mmefanyaje, ni vitu vya ajabu sana. Hata mambo kama mnayafanya ni faragha ndio, lakini all in all, Rayvanny mimi ni rafiki yangu. Rayvanny Ndiyo alinirudisha kwa Diamond Platnumz kunihakikisha naingia mle ndani. So namheshimu sana kama ndugu yangu, na kuna muda huwa namshauri vitu vigumu, hapendi, najua. Kuna muda nakaaga namwambia Ray, hichi na hichi na hichi na hichi sio sawa. Kuna muda anasema usinishauri, sitaki, na kuzidi kimafanikio ya muziki na kuzidi leo utanishauri nini? Na mimi nashauri humo humo. Unajua utaelewa. Kuna vitu namwambia hivi na hivi na hivi na hivi, achana navyo, hichi fanye, kwa sababu mimi namzidi umri.
Hivi amejenga kweli yule?
Nani? Rayvanny ana nyumba tayari. Ana nyumba Tabata.
Za huko hazimfai.
Rayvanny ana nyumba Tabata, na kiuhalisia kwa hadhi ya ile nyumba yake ya Tabata inaendana kabisa na muundo huu wa hapa Hamidu City. Kitu pekee ambacho ninamshauri Rayvanny, sio wale ndugu zake wote wakajirundike pale Tabata. Umeona, wale wapiga picha, madensa nini, ile nyumba itanuka viatu. Unaona, ajaribu kugawa baadhi ya ndugu zake awalete hapa Hamidu City, na mtu kama Rayvanny tutampa discount, kwa sababu unajua wanapozidi kukaa watu ambao wana hadhi ya Rayvanny, Diamond, Harmonize, Ali Kiba, Sunan, ni rahisi kuwapa discount kwenye nyumba ili kuzidi kuzipa hadhi nyumba zetu za Hamidu City Park. So anao nafasi ya kuweza kupata nyumba hapa tena kwa bei rahisi sana. Na Rayvanny kwake ni rahisi kwa sababu Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wanauza sana kupitia digital platform. Nadhani watu wote tunajua. So miezi yake miwili tu mitatu tayari atakuwa ashamaliza nyumba.
Na Linex ana nyumba Linex.
Linex kwa kweli sidhani kama tunahitaji moshi kwenye ile eneo. Maana Linex anavuta fegi, unaweza kujua ni anafanya kazi bandarini. Unaweza kujua ni meli imepita hapa. Hizi nyumba jamani,
Wewe jirani huko atakukimbia huko jirani.
hizi nyumba zinahitaji standard. Zinahitaji watu ambao ni standard, wafanyakazi wa mabenki, wafanyakazi wa mitandao ya simu, hata watu ambao diaspora, watu ambao kiuhalisia mtu ambaye wafanyakazi wanaofanya madini na nini, hata waandishi wa habari, umeelewa vizuri?
Waandishi.
Watu fulani ambao ni standard. Sio lazima eti ufanye kazi sehemu kubwa, hapana. Hata mtu wa kawaida anaweza kununua hapa, lakini lazima awe standard, kwa sababu atakuja humu atakutana na tabia za watu ambao standard. So mtu amelewa anatokea kuanzia chini, ege, jamani, ni nyumba ni ya kwako kweli, lakini hatuna uwezo wa kukufanya chochote. Lakini wewe mwenyewe ukifika humu utajisqueeze uendane na mazingira. Sijui kama mimi nimeenda Dubai nilikosa sehemu ya kutema Big G kutupa, kwa sababu wamesafisha kila sehemu. Ukitupa unaonekana kabisa ni wewe ni mwehu mpya pale Dubai. Sijui kama unanielewa. So all in all, thank you very much. Karibuni Hamidu City Park. Na kiuhalisia nilisema kila press yangu lazima nitakuwa naondoka na vyombo vya habari ambavyo tutaendelea navyo kufanya navyo kazi. Kati yenu nitaona leo ni nani atapost caption nzuri, ni nani atapiga punch, ni nani atatupostia vizuri. Tumekubaliana na viongozi wa uongozi wa Hamidu City, media 4 tutaenda nazo kwa mwaka mzima tunavyotumikia huu